Oi bwana, kutoka Dar es Salaam Mbagala rangi tatu Tanzania mpaka Zanzibar City. Bwana, hapa tulipo ni mjengo ambao amefikia bondia wa kimataifa, bondia champion ambaye ameshapigana mapambano 25 na pambano la mwisho alifanikiwa kushinda. Anaitwa Shabani Kaoneka. Mara mwisho tuliona kule alimpiga Kareem Mandonga, alimpiga raundi ya 4 akachukua ushindi. Tumamboa yupo Zanzibar, Mshindo TV tumemvamia kwa ajili ya kupiga naye mastori mawili matatu, tufahamu Zanzibar amekuja kufanya nini, nini kinaendelea, na kumbuka na goma lake ambalo ametoa, amemshirikisha Badloso, linaitwa Kaoneka. Mimi naitwa London Boy, hii ni Mshindo TV. Kama bado hauja subscribe, make sure unafanya hivyo kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo inakupatia updates za uhakika na uwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Behind the camera my director anaitwa Mr. Neva. Unaweza kutufuatilia pia kupitia mitandao yote ya kijamii, tunatumia Mshindo TV. Mimi Instagram natumia Hemed_London Boy. Bwana, karibu ndani tuweze kuona mzee baba Kaoneka amekuja Zanzibar kwa ajili ya nini? Ni media tour kwa ajili ya promotion ya ngoma yake ama ni kwa ajili ya pambano? Kwa sababu Zanzibar pia kuna mabondia. So tutajua hayo yote hapa hapa Mshindo TV. Let's go.
Hii combination.
What's up brother Kaoneka? What's good nigga?
Ah, no, I'm not good nigga.
Why upo good au haujafai kushida?
Bwana, kama nilivyokuambia tupo Zanzibar na tumekuja sehemu ambapo bondia Shabani Kaoneka amefikia, ama ni mjengo ambao inasemekana amenunua huku Zanzibar kisiri siri. Mimi siwezi kuhakikisha hilo kwa sababu mwenyewe yupo hapa na atatuambia, lakini pia yupo Badloso. Badloso ni mwanamuziki lakini pia ni champion, pia ni bondia na kuna ngoma ambayo amefanya kwa pamoja inaitwa Kaoneka. Kama bado haujaicheki, fanya kama unaingia YouTube pale kwenye channel ya Shabani Kaoneka utakutana nalo goma fulani hivi la kwenda. Shabani Kaoneka, mambo vipi?
Ya, niambie kama kawa.
Bwana, sisi tunakufahamu. Kwa faida ya mtazamaji wa Mshindo TV ungejitambulisha ili akakuelewa zaidi.
Kwa majina naitwa Shabani Kaoneka, ni bondia kutoka Tanzania.
Lakini pia mwanamuziki sasa.
Ya,
Nataka utupe mistari miwili ambayo inapatikana kwenye ile ngoma.
Kaoneka, Kaoneka.
Nakubali. Safari ya Kaoneka kwenye mambo ya bondia imeanzia wapi? Kwa sababu wengi tumekufahamu baada ya lile pambano ambalo umepigana na Kareem Mandonga.
Kaoneka ni bondia wa siku nyingi. Kaoneka ni bondia ambaye ameweza kupigana akiwa mkoani Tanga. Umeona mpaka akahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo ni bondia ambaye ngumi ni kipaji.
Na inasemekana kuna, sio inasemekana, kuna mapambano ambayo umepigana mpaka sasa hivi ni 25. La 25 umeshinda. Haya yalobaki ilikuwaje? Labda ungetuwekea usawa, mangapi umepoteza?
Mimi nimecheza mapambano 25. 12 nimeshinda, 7 nimedraw, mengine nimepoteza.
Okay. Sasa hivi umeingia kwenye game. Tutarajie nini kwenye upande wa mziki? Na hatujaamini kwanza ulivyotoa lile goma, wengi umetusurprise kwamba oh, Kaoneka anaweza kufanya hiki kitu na goma imeenda. Hongera sana kwa hilo. Baada ya ile kuna project nyingine ambayo inakuja.
Ya, ipo nyimbo nyingine ambayo nitaimba na Nay wa Mitego ambayo ni ngoma ipo tayari, umeona. Kwa hiyo naomba Watanzania wakae mkao wa kula, ngumi waangalie na mziki wasikilize.
Bwana Badloso, Zanzibar tumeibuka kimya kimya.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa.
Labda tumekuja kufanya nini?
Huku tulikuja media tour, hicho ndio kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili pia tumekuja kwa ajili ya my brother Shabani Kaoneka, alikuwa ndo first time kufika Zanzibar, kwa alikuja naye kwa ajili ya kujitangaza kwa watu, kuomba pia sponsorship kama watu wanataka kuwekeza kwake, yeah, na vitu kama hivyo. Lakini pia tumekuja kwa ajili ya maandalizi mazuri ya tamasha la ndoto yangu ndo ajira yangu. Yes.
Okay, nataka nifahamu wakati mlipokuwa studio.
Yeah.
Unajua Shabani Kaoneka ndo first time kuingia studio na kufanya ile ngoma.
Yeah.
Hakukuwa na changamoto zozote ambazo zimetokea?
Kiukweli changamoto hazikuwepo. Hata mimi mwenyewe alini surprise kiukweli. Yaani ilikuwa tu ni kawaida. Mimi mwenyewe nikashangaa kwa sababu yani ni mtu ambaye mwepesi sana kushika. Kwa hiyo tulifanya katika hali fulani ya kawaida na kwa uharaka zaidi. Yes.
Labda baada ya pale sasa umeona kuna nafasi nyingine ya kufanya naye ngoma nyingine Kaoneka?
Of course tayari tumeshafanya. Kuna ngoma tumeshafanya tayari mimi na yeye na Nay wa Mitego. Kwa hiyo nafikiri tunaangalia tu ratiba zake pamoja na kazi zake, muda wote kuanzia sasa inaweza kutoka.
Bwana, turudi kwako Kaoneka.
Tumeingia Zanzibar na tumekuvamia sisi mpaka hapa ambapo umefikia. Inasemekana tayari huo mjengo upo chini ya Kaoneka na kuna baadhi ya makampuni tayari yameshaingia kwa ajili ya kuwekeza na wewe. Labda unahisi baada ya kulalamika sana kwenye media, jamani aliyeshinda hapati michongo, lakini aliyepigwa ndo anapata michongo, ndo baadhi ya kampuni zikaja kwako.
Ya, inawezekana, lakini nashukuru nilipotoka sijapata vitu kama hivi, lakini Zanzibar nashukuru Zanzibar watu wakarimu wameweza kunisaidia hivi. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwangu.
Na inasemekana mpaka sasa hivi kuna kampuni kubwa tu, soon as possible, muda sio mrefu unaenda kusaini nao mkataba kwa ajili ya kuwafanyia kazi. Labda unawaambia nini makampuni mengine ambayo wanakutazama sasa hivi kupitia Mshindo TV?
Mimi naomba makampuni makubwa zaidi yajitokeze, Kaoneka nipo, nahitaji kufanya kazi. Kwa hiyo wasisite, wajitokeze, wamsupport Kaoneka ili Kaoneka azidi kung'arisha bendera ya Tanzania.
Tuingie kwenye upande wa mapambano turudi. Kuna mabondia wengi hapa na Mwakinyo tayari umeshapiga, Mandonga ushapiga. Tuache hao waliobaki, labda unatamani bondia yupi sasa hivi uweze kupanda naye tena ulingoni?
Kama mimi katika historia yangu siwezi kumuomba bondia, sababu mimi ni mpiganaji. Kama mimi mpiganaji siwezi kusema namtaka bondia gani. Ila ikitokea bondia wangu wa uzito wangu wa aina yoyote mimi napigana naye, awe Tanzania awe nje ya Tanzania.
Hujafikiria hata siku moja kufanya collab? Unajua Zanzibar pia kuna wasanii huku. Haujatarajia kuchanganya, labda sasa hivi umeingia kwenye game ukamvuta kijana yote wa Zanzibar, okay kaa hapa labda na Badloso akae na wewe ukae muende naye.
Hiyo itakuwa vizuri sana, hata mimi mwenyewe nitafurahi. Nafikiri hilo jambo litaliweka sawa.
Unawaambia nini Wazanzibari ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Mshindo TV?
Mimi nawaambia Wazanzibari wanavyoniunga mkono waendelee kuniunga mkono, walivyonipa support toka nafika mpaka leo waendelee kunipa support, na imani na mimi Zanzibar naona kama ni nyumbani, kwa sababu mapokezi wamenipokea vizuri na mpaka sasa naishi nao vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefarijika, nimepata faraja kubwa sana.
Ni mara ya kwanza hiyo unakuja Zanzibar kama sikosei.
Yeah, ndio.
Hakukuwa na changamoto zozote za usafiri mpaka unafika hapa labda kujiona.
Kiukweli kabisa, unajua mimi nilikuwa naogopa sana maji. Wakati nakuja nipo kwenye boti mpaka nafika hapa mimi nasoma dua tu. Mpaka naingia.
Na mara ya pili nafikiri utakuja pia, nimesikia unakuja kwa ajili ya tamasha la Ndoto Ajira kama sikosei.
Ndoto ajira.
Labda unawaambia nini sasa wanavyuo ambao wanakutizama pia, wageni ama wote ambao watakuwepo Zanzibar lakini pia nje ya Zanzibar?
Mimi naomba wana Zanzibar na walio nje ya Zanzibar wajitokeze kwa wingi siku hiyo, itakuwa tarehe 19 nafikiri. Novemba. Wajitokeze kwa wingi, Ndoto Ajira, Kaoneka atakuwepo, Badloso atakuwepo, nafikiri na wasanii wengine wakubwa watakuwepo. Tutasherehesha hiyo siku. Kwa hiyo sio ya kukosa hiyo.
Bwana Badloso, tumekuja kwa ajili ya Zanzibar lakini pia tumekuja kwa ajili ya tamasha. Tutarudi tena kwa ajili ya tamasha la Ndoto Ajira. Ongea na Wazanzibari sasa hivi.
Mi kwanza napenda kuambia kwamba kwanza nawashukuru sana Wazanzibari kwa support yao, wamekuwa wakitusapoti mara nyingi. Nachoahidi kwamba siku ya tarehe 19 kwenye tamasha la Ndoto Ajira tutafanya mambo makubwa ambao yani kwa Zanzibar hatujawahi kufanya. Unajua watu wamemiss, yani wamesikia Kaoneka ametoa ngoma na ngoma nzuri, wanatamani kuona yani vibe letu linakuwaje pale. Sasa sisi tunawakaribisha waje pale, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Bwana, tuongelee pia kuhusu kazi zako. Tumeona goma la mwisho umeachia siku sio nyingi, kama mwezi mmoja tu hivi limetoka, limeenda. Baada ya pale tutarajie nini?
Hapo kinachofuata, mi nilikuwa na program ya kuachia ngoma kila mwezi mpaka nafunga mwaka. Kwa hivyo kuna ngoma inakuja nimefanya na Country Boy, nadhani mwisho wa mwezi huu natoa na video yake.
Hii ni exclusive kabisa imetoka.
Exclusive kabisa, na kwa sababu ni kiu cha watu wengi muda mrefu wamekuwa wakiniambia bwana, Country vipi, mbona ufanye naye, tunakuona naye nini yani, nikaona saa watu wamekuwa na kiu, na sisi tunafanya kitu ambacho mashabiki wanahitaji, kwa sababu mashabiki ndo mabosi zetu. Yeah.
Labda akitaka kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii tunatumia vipi?
Kwenye Instagram mimi natumia Badloso, mitandao yangu ya kijamii yote Badloso, na YouTube channel kote Badloso, lakini pia wasisahau kucomment, kulike na kusubscribe pale YouTube, bila kusahau pia kwenye YouTube ya Shabani Kaoneka waingie pale kwenye YouTube yake wakasubscribe, wakacomment, walike, wasisahau pia kushare.
Yeah, hivyo.
Bwana, mimi nataka tumalizie kwa pamoja, Kaoneka pamoja na Badloso. Munipigie japo mistari miwili tu kwenye ile goma. Unajua msiwaache Wazanzibari kinyonge. Muda wenu.
Yeah, what's up brother Kaoneka? What's good nigga?
No, I have to good nigga.
Why upo good au haujafly kushinda?
Bwana, mimi naitwa London Boy. Hii ni Mshindo TV. Bwana, tulikuwa na Badloso my brother, lakini pia my brother Shabani Kaoneka. Mimi napenda kumuita champion kwa sababu ni bondia ambaye kapigana mapambano 25, mengi ameshinda, machache amedraw na machache amepigwa. Hii ni Mshindo TV. Bwana, hii ni exclusive kabisa kutoka kule Mbagala rangi tatu, Dar es Salaam Tanzania, mpaka Zanzibar, sehemu ambapo Kaoneka amejichimbia humu ndani, na kama unavyoona anaishi kibosi. Mimi nafikiri wajiandae kwa sababu kuna mengi ambayo anakuja kutoka kwake. Anakuja kivingine kama siku hizi, ndio.
Kabisa kabisa. Na sasa hivi bondia atakayesimama atakula ngumi nyingi sana.
So maneno yangu hayo. Bondia ambaye atasimama sasa hivi na Kaoneka atakula.
Ngumi nyingi sana.
Hii ni Mshindo TV. Kama bado hauja subscribe, make sure unafanya hivyo, lakini pia kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii tunatumia kama Mshindo TV. Unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram, natumia kama Hemed_London Boy. Behind the camera my director anaitwa Mr. Neva. Cha kumalizia.
Cha kumalizia pia nilisahau akaunti ya Kaoneka. Kaoneka anatumia s_Kaoneka tz. Maana hiyo ilikuwa ikileta shida sana. Nyingi sana kwa watu hawatambui. Kwa hiyo Kaoneka yeye anatumia s_Kaoneka tz. Hiyo ndio akaunti yake.
Bana, asante sana.
Asante sana pia.
Mimi nikwambia tukutane tena siku nyingine muda na wakati kama huu. Bye bye.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.